Kama ni msomaji mzuri wa neno utagundua kulikuwa kuna wakunga wawili, Shifra na Pua, ambao walipewa special assignment na kiti cha Farao. Akawaambia, hakikisha Mwebrania yoyote ambaye anazaa mtoto wa kiume, hakikisheni huyo mtoto wa kui anauawa. Lakini neno la Mungu linasema kwa sababu hao watu walikuwa na fear of God, walikuwa na roho ya kumcha Mungu, hawakuweza kufanya kile ambacho Farao anataka wakifanya. Sasa swali la kujiuliza, wewe ulipitia kwenye mikono ya nani ulivyokuwa mdogo? Nini kilitamkwa? Maelekezo gani yalipitishwa kutoka upande wa nguvu za giza kuhakikisha wanazima hicho ambacho umekibeba? Kwa sababu ukiangalia asilimia 90 ya destiny za watu zimezimwa toka wakiwa watoto. Imagine wale watoto wa Kiebrania ambao walikuwa wanatupwa katika ule mto, lazima walikuwa na purpose, lazima walikuwa na calling, lakini ile purpose ambayo walikuwa wameibeba iliishia kwenye ule mto, walikufa wakiwa kwenye ile mto.